Asa mbona mapema mapema meniacha mapema, asa mbona mapema mapema.
Call me Sova. Sova is my name, your brother from another mother. This is Masasi One on the online TV all the way from mtaani today. Tuko hapa, nimesikia kuna kitu kimoja hivi ambacho mtaani nimekuta kuna mengi yanazungumziwa na kuhusiana na kwenye swala entertainment. Kuna brand moja inaitwa African Talent. Wamesema wale jamaa wamekuja wana jambo kubwa, yani kama Yanga hivi ni ndugu wana fulani hivi. Sasa nipo hapa tuwasikilize kwanza, hivi yanasema mtaani ni ya kweli? Maana mimi kuna umbea, sio niseme ubuyu ninao. So hapa niko na meneja, lakini bahati nzuri nimekuta yuko na msanii wake yuko hapo wanapata chakula. So tuwavamie kwanza ili tuone, je, yanayozungumza ni yenyewe. Bwana meneja.
Jamaa huyu mbea.
Kwa vipi mabesi?
Safi jamaa, mambo vipi?
Amani.
Da jamaa wangu mbea, ulijuaje kama tupo huku?
Hamna, unajua wakati mnatoka pikipiki niliiona ile. Pikipiki nimeiona kabisa, nikasema ile plate number ya kwenda kule, nikamwambia bwana wanaenda kupata mambo ya kula, familia imehamia huko.
Da familia ndugu yangu imehamia huku, tumekuja kidogo kupumzika. Nipo na dogo janja huyu Sheikh Sola, nipo na Six Melody pale, tumekuja kidogo kupumzika.
Yeah.
Ni kijana ambaye anafanya vizuri.
Shemeji uko mbali, lakini acha tumalizane kwanza. Shemeji tuongee naye baadaye. Vipi? Bwana mimi katika pita pita zangu mtaani nikasikia kuna swala la ujio wa African Talent. Tunasikia kwenye baadhi ya kazi za Six Melody, African Talent, African Talent. Kwa hiyo tukapenda kufahamu pia, je, anazungumzwa mtaani yani ya kweli? Nasikia kuna lidubwana likubwa.
Hapo nyewe mnapenda sana kupekenyua pekenyua mambo, ila kiukweli kabisa tupo kwenye hizo project, tupo kwenye hiyo mipango. Six Melody ni Plan B Business, au ni wasanii ambao wanafanya vizuri katika mziki wa Masasi.
Plan B.
Tupo kwenye project ya kufanya show, nadhani itakuwa ni mwezi wa 10, kwa sababu tulitakiwa tuifanye hiyo show mwezi wa 7, lakini kwa sababu kuna ofa ilitokea Plan B, yani kuna simu ambayo mimi nilipigiwa, Plan B anahitajika ende mjini.
Kwamba mshafanya dili, mshamuuza tayari, ama simu ilikuwaje? Tupe kidogo.
Hapana, unajua sisi mameneja wa huku kusini hususan Masasi, uwezo wetu wa kipesa sawa unakuwa sio mkubwa sana. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye amekuzidi nguvu kidogo akasema nataka nikusaidie, basi tunabariki, kwa sababu sisi kazi yetu ni kunyanyua vijana.
Kwa unamaanisha mpaka sasa hivi tunapozungumza Plan B hayupo African Talent tena.
Hapana, Plan B yuko Africa Talent kwa sababu dili haijakamilika, ila kule alipo wanaishi vizuri
Ni trial ama ni nini?
kule. Kiufupi mpaka sasa hivi tunaweza kusema yupo kwenye trial, lakini neno yeni nikasema ni dili muda wote, maana liko chini hata pesa, kwa sababu amekabidhiwa tayari niliyo nyumba, ana kazi za ndani, mpira, unajua nimeonyesha ni mpira.
Vipaza. Bwana, Plan B ni miongoni mwa wasanii ambao African Talent pia mitaa ilikuwa inazungumza kuhusiana na yeye pia kwamba ni msanii wa African Talent, lakini according to Mabeste manager anatuambia kuhusiana na Plan B kwamba yupo hivyo. Sasa tuachane na swala la Plan B. Issue kubwa na mitaa inazungumza kwamba kuna show kubwa ambayo huenda ukiachana na show ambazo zimefanywa na wasanii wakubwa kwa nyumbani huko haijawahi tokea, inatoka inaandaliwa na African Talent. Tupe ukweli na lakini pia kama tarehe, ratiba imekaje, ni lini?
Kuhusu ratiba kama nilivyosema, inatarajiwa kufanyika kama mwezi wa 10 kwa sababu ni inahitaji bajeti kubwa, inahitaji bajeti kubwa, inahitaji wadhamini. Yani mimi ni meneja, lakini kuna management yetu, ni bodi mzima, inabidi tukae chini tumepanga, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeongea na wasanii watatu ambao siwezi kuwaweka wazi kwa sababu hatujafika bado kwenye mwafaka wa makubaliano ya moja kwa moja, lakini naona tutamalizana vizuri kwa sababu ni watu waelewa, kwa sababu wenyewe wametoka kwenye changamoto za usanii kuanzia udogo, wanafahamu kazi ya sanaa. Kwa hiyo ni show itakuwa kubwa, kwa sababu tumelenga tuwatumie watu wasanii wakubwa kutoka Dar es Salaam kama watatu ambao wanafanya vizuri.
Na lengo kweli bana, jambo sio la kitoto, mpaka mmearrange kabisa wasanii watatu. Labda kikubwa hasa cha kusema tuwaite wasanii kutoka Dar es Salaam, wasanii wakubwa waje, lengo ni nini? Why tusifanye sisi wenyewe kama African Talent?
Nikwambie tu kitu kimoja, sawa? Yaani naweza nikasema Six Melody, sawa? Yaani ni msanii ambaye amebrandiwa kwa gharama kubwa kuliko msanii wote Masasi.
Kama unaamini msanii wako umembrand kiasi kikubwa sana, basi hujafikia kumbrand msanii wako kama African Talent walivyobrand Six Melodies, si ndio? Unaona soli wa Six tu plani Dar es Salaam. Tuendelee meneja.
Hii show ni mahususi kwa ajili ya Six Melody kwa kweli, niwe tu mwazi.
Okay.
Kwa sababu ni kijana ambaye hajapata nafasi, ila mimi naamini anaweza. Nataka nimpeleke kwenye macho ya watu ili wakamuone kwa Six Melody hana kitu anacho. Kwa hiyo nimeandaa hiyo jambo na imani itakwenda vizuri. Six Melody mwenyewe yuko vizuri, anafanya mazoezi. Kwa hiyo wale wasanii wote watakuja kwa ajili ya kumsupport kijana kipindi anafanya jambo lake,
Kwa hiyo issue kubwa, show kubwa kufanya mpaka magharama yote ni kumleta Six Melody kwenye uso wa watu.
kwa watu wamuone, kwa sababu mpaka sasa hivi pesa ambazo nimetumia kuhusu Six Melody, mimi napata nyumba sehemu yoyote kwa kweli Masasi.
Tuko hapa bado, lakini wakati tumetoka kuzungumza na meneja, tuko na Six Melodies mwenyewe. Tumuulizie tu mambo ambayo yamezungumzwa na meneja. Amejipangaje kuelekea kwenye show kubwa na kazi kutoka kwa Six. Bwana Six, mambo vipi bro?
Fresh.
Na hizi hebu nena. Kwa watu ambao wanakuwekezea, I mean wanawekeza kwako ili kuweza kufanya hivyo vitu vyote. Ushawishi wako ukoje?
Ni mkubwa sana.
Kwa namna ipi huenda mwingine ukamsawisha ama ukamshauri aweze kufanya hivyo ambavyo wewe unafanya ili aweze kupata udhamini?
Kwa sababu kwanza mimi na meneja yangu, yani ni zaidi ya meneja.
Una maana gani?
Ninaweza nikasema ni bro, kwa maana muda mwingi sana tunakuwa wote tupo pamoja yani.
Okay.
Bwana, mambo ya sanaa bwana, kuna moja mbili tatu hivyo tunafanya vitu vinaenda.
Mwaka huu tumeona kazi umetoa, nimeona mapema kwenye YouTube channel yako. Alafu kuna nyimbo inaitwa Maumivu, sijui.
Ndio.
Hivi ni Maumivu.
Maumivu.
Nimeona kazi zako, muziki wa saizi tunaona wasanii wengi sana wakiwa wanabadilisha. Mara wengine wanapiga singeli, wanahamia sio mapiano, wanatembea tembea na upepo wa hili soko. Labda umejipangaje kwa upande wako?
Hiyo nimejipanga vizuri sana. Afu watu wasichojua kuna EP ambayo ipo njiani inakuja, ambayo ina vyuma vingi sana vikali. Ina vyuma vingi sana.
Jamaa ametumbukiza meneja kuzungumzia kabisa swala la EP. Sasa sikia, kwenye EP meneja amemtaja Wamba kwamba kuna kazi ambayo umefanya naye. Itakuwamo kwenye EP ama itatoka kabla ya EP ama kuna wasanii wengine pia ambao tutawasikia. Tumesikia ngoma ipo kwa Bani, huko kuna mtu mkubwa yupo. Labda unaweza tupe A, B, C, D kwenye EP kuna nini na kipi tukitegemee?
Hayo majukumu ya meneja sasa. Siwezi nikaingilia. Labda meneja ndo angetoa majibu ambayo yako sahihi yani kuhusu hilo jambo.
Ya kifupi, maandalizi yako upande wako?
Yako fresh yote, yani yako poa.
Saizi kuna wasanii ambao wanafanya shows, hata hizi karaoke kwenye baadhi ya sehemu, matamasha, platform mbalimbali. Wanakosa sehemu za kufanya mazoezi. Labda kwa upande wako una sehemu maalum unafanya mazoezi au umeandalia utaratibu gani kwa upande wako kama kwenye crew yenu?
Mi sehemu ya kufanyia mazoezi nimeandaliwa na meneja au uongozi mzima.
Okay.
Kwa sababu hata sehemu pia nayokaa ambayo kuna sehemu zote, kuna gym, sehemu ya kufanyia mazoezi ya mziki na mambo mengine kadhalika.
Okay. Wasanii wengine mambo ya kutembea na mabodyguard hatujaona kwa upande wako, apart from manager kusema kwamba uchumi upo mwingi sana. Au bado hatujafika huko ama haijawa hatari kwetu, hatujaona kuna kitu cha kutufanya tutembee na bodyguard.
Kwa sasa hivi naona sio hatari sana kivile, kwa sababu mimi ni kipenzi cha watu bro. Ni kipenzi cha watu sana.
Unamaanisha vipenzi vya watu hawawezi ukazuliwa.
Hakuna kunizingua kwanza. Hakuna kunizingua, wote ni wanangu mtaani nini, tunaishi vizuri.
Okay. Cha mwisho kuongea na mashabiki zako sasa hivi wanaotazama kupitia Masasi One Online TV.
Wanaendelee kusapoti mziki wangu. Waendelee kusapoti mziki wangu kwa sababu kuna vitu vikali sana vinakuja. Na isitoshe hivyo, hii nyimbo ya mapema hii kama mshai kuisikia, hii nyimbo bwana imefika mbali.
Yeah.
Na pia Mafeeling Records unamjua,
Yeah, my feeling.
yule jamaa ndo mtu wa kwanza mimi kumtumia ngoma. Akaisikiliza akasema hii ngoma kali mdogo wangu.
Fanya tu uitoe.
Fanya tu itoe.
Labda hamna mipango ya kuweza kufanya kazi mara kama umetumia hadi ngoma, maana kama ni brother mtu wako karibu.
Ndio.
Hauna mipango ya kufanya naye kazi hivi karibuni?
Kazi karibuni hapa tutafanya.
Utatupa
Sasa mimi naweza nikasema na kisima cha ngoma. Maana so kwamba kwa daftari yani kisima, yani tunahifadhi makadablasha tunahifadhi kwenye kisima. Maana kwenye chumba hakitoshi yani. Hakitoshi. Kwa kuna vitu vingi sana tutavifanya.
Bana, mimi nitoe shout out sana kwako pia.
Baridi blaza.
Blessed sana. Kama ulivyosikia management mzima Africa Talent imezungumza mengi, si ndio, kuelekea kwenye hiyo siku yao kubwa. Hii ni Masasi One Online TV. Geju Printing Place ambao wako mitaa ya stendi kubwa mabasi Masasi Town ndio wanatupa udhamini wa kukifanya hichi kipindi leo, wamedhamini ishi kubwa mpaka tuko hapa. So fika pale kwa mahitaji ya kuprint t-shirt, mabango na huduma nyingine nyingi ambazo zinahusiana na printing. Lakini pia usawa, wanauza pia hata t-shirt kama unahitaji t-shirt za kampuni, aidha una kampuni yako fulani unahitaji watu waveshe na t-shirt, zinapatikana kwa Geju Printing. Fika pale kwake. Na kama nimekuambia, mimi naitwa Sova na sign it out, nishamaliza, sina lingine la ziada. Nikwage tu